Jumatatu tulivu kabisa tarehe 23 mwezi wa 3 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Mapro waibeba Yanga. Utata mazishi ya Lucy Mebele, habari kamili katika ukurasa wa 21. Fellaini akutwa na corona. Na habari nyingine nasema Hamilton agoma kupima corona. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti jingine, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga nayo yatikiswa. Hapa kuko na ramani moja nzuri sana ya uwanja ambao Dar es Salaam Young Africans wana plani kuujenga. Ukidaiwa tu hakuna kushiriki VPL FDL 2020 2021. Haya, na habari nyingine katika gazeti nasema Waziri Ummy kukabidhiwa wimbo kupiga vita corona. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli Daima likipambwa na habari kubwa inasema Ismail kuisuka upya Yanga. 15 ni idadi ya mechi za ligi kuu kocha huyo alizoongoza Jangwani. Na corona yampeleka darasa studio. Habari nyingine nasema ujumbe wa mastaa Bongo, tahadhari ya virusi corona. Suarez kurejea dimbani. Ni gazeti la Uhuru kweli Daima. Na habari nyingine nasema Samatta Msuva wajifua ndani kujilinda na corona. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema bosi wa waamuzi atema cheche. Rais Real Madrid afariki kwa corona na Lavalava amkana Uwoya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Banda asema corona ilinikosesha raha. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Milambo awapa neno makocha. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kauli ya Rais Magufuli yawapa ahueni vigogo Yanga. Ni kuhusu watakaoingia nchini, wasema wapo tayari kugharamia wachezaji. Na habari nyingine nasema kinachotafuna Mbao FC hiki hapa, basi kukijua nunua gazeti lako la Majira uweze kujua kwa undani zaidi. Rais wa zamani Real Madrid afariki kwa corona. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi linapamba na habari kubwa inayosema usajili Lusajo Mhilu wajiweka sokoni. Rais Real Madrid afariki kwa corona. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kagere Morrison wazuiwa ligi kuu. Wamo pia Miquissone, Chama, Molinga na mapro kibao wa Simba, Yanga, Azam FC ambao wamefanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Dybala Maldini wapata corona. Liverpool Arsenal vitani kwa Ndika. Lewandowski amwaga mabilioni janga la corona. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kagere Chama karantini siku 14. Rihanna amwaga mkwanja kupambana na corona. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Kapombe asema tukirudi kwenye ligi moto ule ule. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Simba ya pania yafuata mashine ya mabao DR Congo. Ni star wa Lupopo aanika kila kitu, watano kufyekwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na kumekucha huko Yanga vigogo wajifungia usiku. Kunani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema huyu Luis Morrison wa mkuna hadi Julio. Mastaa kuweka mgomo England. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Wachezaji 8 Simba Yanga wabadilisha upepo ghafla. Na siri nzito ya Baba Samatta England, hiyo ni exclusive ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema du noma, Fellaini Dybala Maldini wana corona, bosi wa Madrid afariki. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Kumbe saini ya Coutinho imekuwa dili pale England. Gazeti Championi Jumatatu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema umafia, Yanga ilivyozidi ujanja Simba kwa Morrison. Msimbazi ulimwandalia mkataba. GSM akamuitia mamilioni, kakimbilia kusaini Yanga. Kigogo TFF wahusika, Simba ikiachwa kwenye mataa. Na habari nyingine nasema kisa corona, timu nzima Bongo yawekwa karantini. Chama agomea mkataba Simba, arudi Zambia.
Na habari nyingine nasema Kagera ifanyia Yanga kitu mbaya. Diabara mpenzi wake wanasa corona, Maldini mwanaye pia waambukizwa. Gazeti hili likiwa na msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara katika ile top 5 ndio linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 3 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.